Na kuona walilia yasiyokoma, wapigana na vita visivyoisha, kila uganga wa kujua kwa mapana, kwa wanadamu kote sasa ukituko, wasonga mbele, mbona kama warudi nyuma? Makazi yako shetani kajenga miliki, waonekana upo, mbona kama vile haupo, na mwisho wako wakujia wauona. Leo ni bahati yako wewe, na raha ya maisha ya kufata yenyewe. Ni mfalme wa mbingu na nchi, Yesu Kristo anabisha hodi kwako tena bure, usimwache. Anabisha hodi tena bure, usimwache. Mpe, mpe, mpe Yesu nafasi. Mpe, mpe, mpe Yesu nafasi akuponye. Mpe, mpe Yesu nafasi akugange. Mpe, mpe Yesu nafasi. Mpe, mpe, mpe Yesu nafasi. Mpe we, mpe, mpe Yesu akugange. Mpe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bila shaka umebaini sauti hii ni ya rafiki yako, ndugu yako, mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kukutumikia. Kwa sababu hiyo basi, ninaomba Mungu akupe neema na baraka za kutembea pamoja na sisi katika vipindi vyetu vya Bado Kuna Ushindi katika jina la Yesu. Leo ni tarehe 4, tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Kabla ya kuanza kukuletea ujumbe wa leo, tafadhali naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba unisaidie, naomba unirehemu, naomba unihurumie katika jina la Yesu. Na ninapoleta neno hili, weka wakfu wako juu yake, mfanye msikilizaji wangu kuelewana nalo katika jina la Yesu. Amen. Neno la Mungu linapatikana katika Mathayo 7:7. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huu ni mstari wa pekee sana na ni wa ajabu sana. Huu ni mstari unaotukaribisha Wakristo wote kwenda kuomba. Kwa nini Mungu anajua kila tunachokihitaji lakini anataka tuombe? Naomba unisikilize vizuri. Mungu alituumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Sisi ni mfano wa Mungu. Maana yake kwa namna fulani tunaweza tukatenda kama Mungu atendavyo. Lakini ndani yetu kupitia mfano wake, utendaji wowote unaambatana na akili. Akili imepewa mamlaka na uwezo wa kuyakabili mazingira. Kuyakabili mazingira maana yake ni kuenenda kama mazingira yanavyotaka au kuyabadilisha mazingira yafatane na kile ambacho mtu anataka. Kwa hiyo Mungu anatukaribisha katika kuomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unapoutazama huu mstari kwa kina, unagundua huu mstari una maneno makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuomba, jambo la pili ni kutafuta, jambo la tatu ni kubisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anapozungumza maombi, maombi ni nini? Maombi ni njia, ni tendo la njia mbili. Ni ile ambayo mtu anasema na mwingine anajibisha kila alichokisema. Ni maombi ni njia inayotengeneza uhusiano katikati ya mwanadamu na Mungu. Na Mungu Alikusudia kutupa hili jambo la thamani tuombe, kwa sababu alikuwa anajua sisi ndani yetu kuna vitu 8 ambavyo Mungu aliviweka ndani yetu. Alitupa mwili, roho na nafsi. Lakini Mungu ndani yetu alitupa dhamiri. Dhamiri ni ile hali ya kujua baya au kujua zuri. Lakini pia ndani yetu alitupa usemi. Usemi unatuwezesha sisi kuwasiliana sisi kwa sisi na kuweza kujua nini anataka nini na nini anataka nini. Lakini ndani yetu Mungu aliweka ile hali ya kila mtu kufanana na aliyefanana naye. Ukiwaweka kuku kwenye tenga moja, ukiwatoa usiku, ukienda asubuhi utakuta kuku peke yake, bata peke yake. Kwa nini? Wanasikilizana kwa vitamko vyao, wanasikilizana kwa hali zao. Na ndio maana Amos anasema ndege wasiofanana hawawezi kuruka pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba, Mungu alitaka tuombe kwa sababu sisi tuna sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo akaona ni vizuri sasa aipime akili yetu namna nini tunachotaka. Mungu sio fashisti, sio fedhuli, anawapa watoto wake kilicho chema. Anasema hivi katika ule mstari unaofuata pale, anasema ni nani mwanadamu aliye na mwana akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba samaki atampa nge? Ikiwa nyinyi wanadamu wenye waovu mnaweza kuwapa watoto wenu mema, basi mimi Mungu ni zaidi sana. Kwa hiyo kama baba anatamani aone watoto wake wana shauku gani iliyo njema ya kuhitaji chochote katika vyote alivyo navyo yeye Mungu ili wapewe. Kwa hiyo Mungu ametupa kupata chochote, lakini kilicho ndani ya mapenzi yake. Kwa hiyo swala la kuomba ni kiroho, kwa kuwa kile unachoomba ni kile ambacho hakionekani, ili Mungu anapokupa kibebe mwili ili ukione. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema tafuteni. Kutafuta kunahusiana na utendaji, kunahusiana na utendaji, kunahitaji akili, kunahitaji macho. Kwa hiyo katika mambo yote yanayoyahusu mwanadamu kumletea mafanikio, anahitaji pia awe ni mtu wa kutafuta, mtu wa kukaa na kutafakari nini kinahitajika wakati gani na wapi. Lakini anasema ugonge pia, ugonge, bisha hodi. Maanake hiki sasa ni kitendo, uingie kazini. Baada ya kupanga uingie kazini. Kwa hiyo swala la maombi ni kiroho, swala la kutafuta ni kwa akili yako, na swala la kugonga ni kazini. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tutumie akili yetu vizuri, tutumie roho zetu vizuri, na tutumie nguvu alizotupa. Atupe zile nguvu. Sikiliza, mwanadamu kuna vitu viwili, kuna kitu kinachoitwa ability na kitu kinachoitwa power. Ability ni zile talent ambazo mwanadamu anazo, vile vipawa, ile namna gani anaitumia akili yake katika kutafuta mambo anayotaka yaweze kuwa implemented. Sikiliza, anatumia ability. Hallelujah. Alafu power ni ile sasa nguvu zinazoakisiwa kutoka kwenye misuli, kutoka kwenye mwili wako. Mungu amekupa nguvu ili uweze kuyatendea kazi yale ambayo yamejengwa na kupatikana katika ability. Kwa hiyo mpango wako unauingiza kwenye maombi kwanza ili upate kibali na usaidizi wa kiroho wa Mungu, alafu unaingia kwenye ability huikuwekea strategy na mipango na mikakati, alafu unaingia kwenye kubisha ili upokee unachokihitaji. Kanisa limepungukiwa na hayo mambo, na watu wengi tunausoma huu mstari kinadharia, lakini leo ninataka nikuambie, anza kuusoma huu mstari. Haleluya. Ni kweli tumeambiwa tukiri na kukariri mistari, lakini Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekaa akisubiri kutubariki, lakini hawezi kutubariki majitu mavivu, majitu yasiyotaka kusumbua akili zao, majitu ambayo yamekuwa mazuzu, hayana mpango wa kusimama na kusonga mbele kwa bidii. Una kitu cha thamani ndani yako, lakini huwezi kukipata bila kukitafuta. Huwezi kukipata bila kuingia kukitendea kazi. Huwezi kukipata bila kuingia rohoni, kwa sababu vyote unavyoviona kuna ufalme umevishikilia. Kwa hiyo maombi kazi yake ni kuondoa. Katika Isaya 57:14 anasema ondoeni kila kikwazo kikwazacho katika njia za watu wangu. Maana kuna njia ulishaiweka, lakini kuna vikwazo, panahitaji maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo ni siku yako na wakati wako kupokea mema ya Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Basi kwa leo ninataka niishie hapa, lakini ninatamani uishi ukiwa umebarikiwa, ushinde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uishi ukiwa mshindi katika jina la Yesu.
Muda mfupi ujao tutaanza kufanya yale maombi ya kufuata mistari. Nitaanza kukutabiria kupitia neno la Mungu na Mungu atakubariki kwa sababu utakuwa unaamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nataka nizungumze na wewe ambaye unataka kumpa Yesu Kristo maisha. Hebu nifuatishe maneno ya sema: Mungu Baba Mwenyezi, nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe machukizo na madhaifu niliyo nayo. Nipe nguvu ya kujua kuomba. Ni miongoni mwa watu walioshindwa kuomba kwa jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeokoka. Lakini sasa nataka niombe kwa maneno mafupi sana. Baba, katika jina la Yesu, kwa mtu mwenye shida na jambo lolote, imeandikwa ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila mahali alipoomba, e Bwana, kwa mamlaka nilionayo ninaamuru apewe kwa jina la Yesu. Kila mahali alipotafuta, kama ni kazi au chochote, mume au mke, ninaamuru pafunguliwe, apokee katika jina la Yesu, aone. Na kila ambacho amejaribu kuweka mikono yake kikashindikana, pokea nguvu ya kufanya katika kufanya kwenye kushinda katika jina la Yesu, imekuwa. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jina la Bwana likuinue, tembea nalo kwa ushindi. Basi asante, tukutane tena kesho wakati mwingine, siku ile ambayo Bwana wa majeshi anatamani tukutane na tukiwa washindi katika jina la Yesu. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo: 255 629 920 640, 255 629 629 920 640 au 255 718 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Amen.
Mpe Yesu nafasi, mpe